Walimu, naomba mkumbuke kwamba mambo mengi anayoyafanya Dr. Tulia hayapo popote Tanzania hii. Mie nimekuwa mbunge kwa muda wa miaka 5. Ninapomuona Dr. Tulia sitamani hata kugombea ubunge. Nilikuwa mbunge wa Masasi. Kazi anazofanya yeye nikifikiria, maana kama nikitaka kuwa mbunge nataka niwe kama yeye, siwezi. Ndugu walimu, nyie ni walimu wenzangu, nataka niseme neno moja tu, ualimu ni siasa. Naweka kituo hapo. Ndugu walimu, nilipokuwa nazungumza na walimu wenzenu wa Mbeya vijijini, niliwaambia wanayo dhamana kubwa. Kufanya kwetu vizuri na kushika nafasi za juu kitaifa kuna wategemea walimu, lakini pia hata kufanya vibaya kuna wategemea nyie. Lakini niliwaomba wachague kutupa raha, nami nilete ujumbe huo kwenu. Tunawaomba sana sana, tunawahimiza sisi kama viongozi wa serikali, majukumu ya serikali juu ya stahiki za walimu tutaendelea kuyasimamia.
Kwa hiyo huko tuendako kama tulivyosema mwakani, na hapa mwakilishi wa mkuu wa mkoa huko, kwa sababu tumesema hizi tuzo zitakuwa za mkoa mzima, pengine itakuwa haina uhalisia kwamba mkoa mzima utapumzika, lakini kwa wale walimu wanaokuja kuchukua zawadi zao, shule zinazokuja kuchukua zawadi zao na wanafunzi wanaokuja kuchukua zawadi zao, mpange tu utaratibu mzuri, kwa sababu hata sisi tunajitahidi kutoa kwa kadri tuwezavyo, na tungetamani siku hii ipewe heshima inayostahili. Mimi na taasisi ya Tulia Trust tutaendelea kutafuta wadau ili tupunguze hii changamoto, kwa sababu mimi mwenyewe jamani nina mwandiko mbaya kama nusura niwe daktari wa watu, lakini kumbe wale madaktari wengine wanaweza kuwa walipata nafasi ya kusoma shule ambazo zilikuwa sijui hazina madawati. Sijui ni kwa nini madaktari wana mwandiko mbaya. Mimi jamani nina mwandiko mbaya. Sio kwa sababu nilikosa dawati, wakati wetu madawati yalikuwepo, lakini tusiwasababishie watoto miandiko mibaya kwa kuandikia sehemu ambazo si nzuri kukaa kwa ujumla. Kwa hili nalo tutalifanyia kazi, hatutataka kusikia kwamba watoto wa Mbeya jiji wanakaa chini. Jamani, walimu tunawategemea sana katika watoto wetu kufanya vizuri. Kwa hiyo niwaombe kila mmoja awajibike. Nilisikia ile maneno kuna yale maneno yamezungumzwa hapa kwamba kila mwalimu awajibike kwenye kipande chake. Kwa kila mwalimu kwenye shule yake na wanafunzi wake, tunatamani mfanye vizuri. Kwa hiyo hili swala la uwajibikaji ni la muhimu sana. Wakati sisi tukishughulika na hizi changamoto, basi na nyinyi mtusaidie kushughulika na nidhamu ya kwenu wenyewe, mwajibike ili watoto wetu wafanye vizuri. Jambo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.